Ni an aklu amwali nasi bil batil an tariqi al-hiyal. An tariqi al-hiyal ni kula mali ya watu kwa batili kutumia hila. Hila. Mali umechukua, lakini yule ambaye umechukua mali yake hata hana habari kwamba mali imekwenda. Kutumia ujanja na hila fulani, njia fulani za udanganyifu, kila aina kuna njia mbalimbali za udanganyifu leo watu wanatumia ili kula mali ya wengine kwa batil. Njia moja kubwa kabisa inaingia katika kifungo hiki ni bitazwir, forgery. Forgery tunajua majina yanabadilishwa, saini inabadilishwa, document inabadilishwa pahala fulani inaonekana kama ya kweli, kumbe sio ya kweli, ni copy ambayo ni ya udanganyifu, forgery, tazwir, ili mtu achukue mali ya mwingine kwa batil. Kadhalika kuna at-tala'ub bil mustanadat, kuchezea mustanadat, documents zinachezewa hivi, zinachezewa vile, documents za ardhi zinachezewa, watu wanatumia ujanja fulani. Mtu ni broker wa ardhi, broker wa nyumba, broker wa kazi fulani, anatumia ujanja ili kula mali ya watu kwa batil, wakati anajua kiuhakika kwamba hapa hakuna mali. Kama yule bwana mmoja rafiki yangu siku moja akaja akaniambia ameuziwa ardhi, yeye atoka Nairobi, akavuka funga safari kutoka Nairobi akaja mpaka hapa, yuko tayari, ashaleta pesa zake, ashatuma deposit, akaletewa karatasi zake, akaambiwa haya document ndio hizi, ardhi ndio hii, plot number kadha kadha, kila kitu. Sasa ana hamu kuja kuona plot yake, kafunga safari akaja. Akifika hapa yule mwenyewe hayuko, yule aliyemuuzia, yule broker ashapotea. Akatuma mtu, basi kuna jamaa mmoja atakuleta, atakupeleka kule kwenye ile ardhi, pesa shakula. Jamaa akamchukua, akamsubiri, asema anamsubiri yule kijana wake, yule mtu aliyewakilishwa hakuja. Ikabidi yule jamaa atumie mbinu zake mwenyewe. Si kuna plot number pale, akatumia idara fulani, idara za ardhi zinazohusika, kauliza uliza, kauliza uliza, akapata mtu pale anayehusika, akamwambia twende, mimi nitakupeleka hii plot number, nitakufikisha hapa, mimi ninayo map. Akamlipa ajira yake, akampeleka kwenye ile plot. Yule bwana ananiambia akifika kwenye ile plot namna hii, akiangalia ni makaburi. Makaburi, makaburi kabisa, ameuziwa. Amwambia wewe una hakika hii? Ambaye hii ndio plot hii hapa, ndio hii hapa. Hiyal, watu wametumia ujanja wa hali ya juu sana. Na huko amemsifia, amwambia ardhi ambayo inaitwaje ile sea view. Utaona bahari na meli zinapita na nini, kumbe ni makaburi. Umeuziwa kabisa, chezewa kabisa. Bil hiyal, watu wanatumia hila za ujanja. Aona kwamba aweza kumchezea mwanadamu. Duniani umemchezea mwanadamu hakufahamu, ukamchezea, ukala mali yake kwa batil, ukapotea, ukaenda zako. Aina tafirru min Allah azza wa jalla al-malik ad-dayyan liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Huyu ambaye ni mfalme al-wahid, mmoja pekee, al-qahhar, mwenye kutenza watu nguvu. Utakimbia wapi? Utakimbia uende wapi? Na huyu umemfanyia ujanja, huyu kamfanyia ujanja, yule ukamchezea, huyu ukamdanganya hivi, ukamdanganya hivi, ukatumia kila aina za conman, ukamdanganya danganya watu, kala pesa zao kwa jina la ubroka. Hakuna kitu chochote wauza. Udanganyifu mkubwa sana. Kadhalika mali inayouzwa ukaichezea ile mali, ukaibadilisha ionekane kwamba ni mali aina fulani, kumbe si mali aina fulani. Una gari lako ambalo waliuza, ukasema da, hii gari kulingana na hizi kilomita zilizokwenda karibu 120,000, nikiliuza kwa hii bei sitopata bei. Ukachukua, kuna vitu vinafanywa vinapunguza zile mileage, punguza ukapunguza ukapunguza, ikarudi mpaka 25,000. Gari ukalipaka rangi, uliona ile gari alikutembea kabisa, alikuwa linkato hapa hivi, mimi silitumii kabisa, mimi napanda tuktuk, halitembei ile gari. Ndio maana ala udanganyifu, hila ili upate kupata pesa kubwa. Takula mala nas bil batil muharram. Ikhwani,